Morning my people, mambo vipi? Mko poa? Kama ambavyo mnaona broiler wanaendelea. Nataka niwakumbushe kitu. Watu huwa mnanidai kipimo, kipimo, kipimo. Kipimo hapa nilishaonyesha. Lakini kumbuka kichwani kwako kwamba kile kipimo nilichokuonyesha mimi day 1 tunaanza kuwapa hawa grower. Ukumbuke hawa kuku wanakuwa. Kwa hiyo kile kipimo wewe ndio unatakiwa uwe unaongeza time to time. Time to time unaongeza kidogo kidogo. Ukiona hapa chakula kimebaki kingi, unapunguza. Ukiona hapa chakula kimeisha, hicho ndo kipimo. Yaani kimebaki tu chenga chenga na hawana time nacho tena. Hicho ndo kipimo. Kwa hiyo usibaki tu unastiki na kipimo kile kile wakati kuku hawa wanakuwa. Kuku anapokuwa chakula unaongeza. Tunaelewana jamani? Kuku wanapokuwa chakula kinaongezwa. Kwa hiyo usije ukabaki na kipimo kile kile alafu ukasema madamu ulisema, madamu ulisema. Ujiongeze jamani, ujiongeze kabisa. Kuku hao wanakuwa. Kwa hiyo ujue kila baada ya siku mbili tatu hivi unaongeza kipimo. Tunaelewana jamani? Msije mkaua kuku. Msije mkaua kuku. Mimi lazima niwaambie ukweli kwa sababu niko hapa kuwaambia watu ukweli, wanaosaidika waweze kusaidika. Kwa hiyo ni muhimu. Umeona chakula changu hiki? Umeona hiki? Agi, kimbia hapa mara moja. Kimbia, yani ukimbie, sio utembee. Chap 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 chap. Hujafika bado? Jaza chakula hapa. Unaona wanavyogombania, jaza chakula chapo hapa. Nimewawekea chombo kimoja tu, sasa wenye nguvu ndo wameingia kwenye beseni, ambao hawana nguvu ongeza, ongeza, ongeza. Haya, weka, weka. Ehe. Hicho ndio malizia. Nyakuwa na huo mfuko. Toa pumba hiyo, toa pumba hiyo, unamwaga chakula dogo, unamwaga chakula. Weka vizuri beseni, sogeze kwangu kidogo. Mimina, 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 mimina. Tumia akili hapo, sio kamwaga chini. Wewe mwaga katikati ya beseni. Yeah. Unaweza ukaona mambo ndo yanaenda hivyo. Sasa wote wamekimbilia huku, wengine wameshindwa kuingia, wameamua kukaa kule. Nawatoa ili kwamba wote waje kwenye mabeseni. Naona? Wameona kule, unaona kule, wameona kule. Pita haraka na wewe, pita haraka. Walikuwa hawajaona lile beseni la tatu, sasa wameshaliona. Nini? Kopo acha. Nenda nalo huku natumia hii. Si uchote uweke huko. Wawekee hivi. Sasa. Unaona? Kwa hiyo hapo watakula kwa masaa kadhaa, then tutatoa mabeseni. Tutawaachia uwanja wa kucheza. Sawa, mnawaonaje? Munawaonaje wajemeni, munawaonaje? Wamependeza, wajapendeza, wamependeza, wajapendeza. Haya, mnaosema wanamwaga, wanamwaga, angalieni chakula hapo. Unaona hapo chini pana chakula hapo. Angalia tu vizuri kwa makini. Unaona hapo chini pana chakula? Hiyo ni pumba tu my dear. Hawa ni wastaarabu hawa. Hawana shida, hawamwagi chakula. Na wakimwaga tukitoa beseni wanakitafuta hicho, wanaokota chote. Wanaokota chote, I'm telling you. Hawana ujanja huu. Hapo katikati umewasakafia hao. Kama ambavyo mnaona mambo yanaenda. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hili. Mambo si haba. Okay. Pembeni, weka kwanza pembeni na usijaze sana ukamwaga.
Sasa tuko na Saso. Saso ndo hawa wanakimbia kimbia, wanapiga jogging. Kwa makini usimwage tafadhali. Yaani haya makopo haya yananiuzi makopo haya ni basi tu. Tia hapo katikati, tia chota kingine. Unapopita na wewe pita kwa ustaarabu, unapita vibaya mpaka kuku wanakimbia kule, wanahisi unawafukuza wao kule. Si ona, si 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 si. Si unaona? Si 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 naona watoto wa mjini Nakumbuka hizi za mchezo za mpira hizi za shule. Si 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 naona watoto wa mjini Usiniumizie. Usiniumizie. Maji yako tayari ya kukanda. Si mnakumbuka? Oh, life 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 life. Hicho cha mwisho hata usiweke. Mambo ndo kama hivi. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 19. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 19. Grower bado inaendelea au imeisha? Ipo bado. Haya. Broiler wanakula grower ya pili, wakati Saso wanaendelea na starter ya tatu. Kwa hiyo jumla mifuko mingapi? Mitano. Na hii ni wiki ya ngapi? Ya tatu. Kumbuka starter ya kwanza na ya pili walikula wote, Saso na broiler. Lakini grower sasa hivi wanakula broiler peke yao, ni grower ya pili. Alafu tuna starter ya tatu. Kwa hiyo ni mifuko mitano. Twende kazi. Twende kazi, tunaendelea tu. Nimesema kuku anapokuwa chakula lazima kinaongezeka. Kwa hiyo nyie kuweni makini sana. Usistiki na kile kipimo cha siku ya kwanza. Kwa hiyo wewe mwenyewe huo unaongeza kiasi. Ukiona umewapa nusu saa, pa, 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 umaliza chakula hicho, chakula hakiwatoshi. Waongezee at least wale masaa mawili, at least wale masaa mawili hivi. Alafu baada ya hapo sasa ndio utakuwa unajua kwamba hapa natakiwa niwape kiasi gani. Tunaelewana wapendwa? Kipimo hakistiki hapo hapo kwa sababu kuku wanakuwa jamani. Uji aliyokunywa mtoto akiwa na miezi 3 tofauti na uji mtoto anakunywa akiwa na miezi 6. Hilo pia tulielewe. Kwa hiyo siwezi kukupa exactly kipimo, wewe ndo unabidi ucheze na kichwa chako, ucheze na kuku wako, uone wanavyo change, uone na kama unataka waende vizuri, wape chakula cha kutosha, lakini kisizidi. Yaani wasishinde na chakula masaa 24 hapo ndani. Ndio shida hiyo ambayo mimi nasema hasa kwa broiler. Sasa watashinda nacho kwa sababu bado hawajafunga mwezi. Wakishafunga mwezi nao utaratibu ni ule ule. Tutakuwa tunawawekea asubuhi na jioni. Mchana tunawaachia maji na uwanja wa kucheza. Kwa sababu tupo, tutaendelea kuona. Sawa ndugu zanguni. I love you so much. Very, very, very much. Thank you for everything that you are doing to me, for me, for my channel, for our channel. You are my family. I appreciate. I appreciate. Ninyi ni watu wa muhimu sana. Ila maswali ya kitoto kidogo tupunguze. Nimeshasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya 19. Baadaye mtu anakuja kwenye comment anauliza siku ya ngapi? Wewe utajibu maswali kama hayo. Maswali ya kitoto. Nimeruhusu maswali, sijaruhusu maswali ya kitoto. Nimeruhusu maswali, sijaruhusu maswali ya usumbufu. Sikiliza video mwanzo mwisho ili ujue ni siku ya ngapi. Hausikilizi video unakuja kwenye comment unauliza ni siku ya ngapi. Hiyo sio kazi yangu hiyo. Sio kazi yangu hata kidogo. Na mambo mengi sana ya kufanya. If you don't like you just move. Kama unataka kujifunza utasikiliza hiyo video mwanzo mwisho. Lakini hutaki wewe tembea tu. Usiniletee maswali ya kitoto, sitajibu. Sitajibu. Unatakiwa ujue hata sacrifice ambayo naifanya hapa.
Ni sacrifice naifanya, sawa? Yeah, kwa sababu napenda, ni kitu nakipenda, ni passionate yangu, lakini najua kuna mtu mmoja atafanikiwa pale kupitia mimi. So we kama you are not the part of those people, you move, move kabisa, usiniletee usumbufu. Usiniletee usumbufu kabisa, niko busy na mambo mengi ya kufanya. Kama unataka kujifunza, mmeanza kuruka nje. Hehe, kazi. Kama unataka kujifunza utakuja na maswali ambayo yako yana uzito na kweli nikisoma swali lako naona unahitaji jibu. Lakini ukija na maswali kama hayo, No. I'm not there for that. I'm not. Na wengine ukiangalia hata kwa sura sio wafugaji, basi tu kwa sababu wameona wanataka tu kupita hapo na wenyewe waonekane wameongea. Basi sio wafugaji. So watu kama hao mtupishe tu, mtupishe, mtupishe wenye fani zetu, mtupishe kabisa, pisha njia, pisha njia, pisha njia. Sawa? Wameshakuwa watundu kupitiliza, wameanza hata kuruka nje ya fence sasa. Kwa hiyo kuwakuta kwa broiler kule itakuwa ni kitu cha kawaida sana. Sasa kuruka kutoka huku kwenda huku itakuwa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo broiler wajiandae kushituliwa, kukimbizwa, kuvurugwa, wajiandae. Love you.